Ni mtihani ulionao ni mkubwa kuliko umri wako.
Hivi umeona ni mtoto? Au unaongeongea tu kwa kufuata hisia zako?
Sikia wewe, sikia wewe.
Wametaka 600,000, ila nitatuma 300,000 kwanza.
Gizani, gizani, gizani.
Sasa mama, hao mafundi wametaka niwatumie hela sasa hivi. Ila mimi sina imani nao. Maana tabia za mafundi zinaeleweka. Sije nikatuma pesa alafu kumbe hakuna alichokifanya. Sawa mama. Wametaka 600,000, ila nitatuma 300,000 kwanza. Ila nitatuma pamoja na ile 150,000 yako. Sawa mama. Nakutumia sasa hivi basi.
Habari za saa hizi?
Sawa mama, karibu.
Asante.
Usaidie nini shemeji?
Samahani Salumu, rafiki yako anaumwa sana, amepatwa na matatizo ghafla, na mimi kwa sasa kiuchumi siko sawa. Naomba nisaidie pesa japo kidogo, nimekwama.
Pole sana shemeji. Lakini kuna majukumu ya umuhimu zaidi yananikabili. Nikuombe radhi tu, sitoweza kukusaidia.
Najua. Please, naomba umsaidie rafiki yako. Salumu, wewe ndio tegemezi uliyebaki kwa sasa.
Samahani, siwezi kukusaidia.
Sema nini mwanangu Salumu? Yule demu unajua ana shida kweli ujue. Alafu yule mwanao kwa nini usimsaidie?
Kweli ni mwanangu, lakini sio katika pesa zangu. Alafu wewe ulikuwa na uwezo wa kumsaidia. Sema yeye mwenyewe hakuhitaji. Sikiza, malizia hiyo kazi and then utanishtua. Mimi niko ndani kwanza na kupumzika.
Ntaubeba msalaba wangu, ntaubeba msalaba wangu, japo giza ni totoro, wewe ni wangu. Nife mimi ufe wewe, ikibidi tuzikwe wote. Ntaubeba msalaba wangu, ntaubeba msalaba wangu.
Uko wapi msimamo wako kama mwanaume na kiongozi wa familia?
Ni kuhakikisha familia inakuwa katika ustawi ulio bora. Hivi umeona ni mtoto? Au unaongeongea tu kwa kufuata hisia zako?
Sikia wewe, sikia wewe. Kama malezi bora tumempa, urithi uliokuwa sahihi tumemtengenezea tena kwa vitendo, lakini yeye hataki kwa sababu ya tamaa tu za muda mfupi. Tufanyeje? Muache dunia imfunze, Mwache agaregare, alafu atajua mwenyewe. Mimi msinichoshe.
Lakini hiyo sio haki.
Haki? Wewe unazungumzia haki gani wewe? Mwanaume kutokuwa na msimamo, alafu unasema habari ya haki hapa? Wewe vipi?
Atarudi nyumbani. Mimi siwezi kuona mdogo wangu anapoteza maisha kizembezembe namna ile. Siwezi.
Sasa napata jibu kwa nini ulifeli darasani. Zero kabisa.
Kumbe ni mpuuzi eh? Ni jeuri na dharau. Umesahau unaongea na nani? Mimi ni yule yule. Nitakukata makofi na wote kwa mimi.
Kata makofi kama unaweza. Wewe unikate makofi mimi?
Kimya! Umetaka atarudi. Hujataka atarudi.
Jasiri. Umekuwa jasiri.
Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote.
Mdogo wangu kwema?
Salama. Shikamoo.
Marahaba, vipi za hapa?
Kwema.
Usiniambie mdogo wangu na mtoto.
Ni mume wangu.
Mume wako
Anaumwa sana.
Anaumwa nini? Basi nimeshakuelewa. Unaweza ukanipeleka kwa mmeo nimuone? Labda naweza nikajua kitu gani kinamsumbua. Sawa? Lakini pia usio unaweka hivi watu wakaona. Sawa mdogo wangu? Unafunika funika eh? Sawa mdogo wangu.
Sawa.
Haya, twende. Pole sana mdogo wangu. Yaani mtihani ulionao ni mkubwa kuliko umri wako. Vipi hospitali umempeleka?
Ndio. Lakini vipimo vinaonyesha hana tatizo lolote.
Hata mimi naona hana tatizo lolote lile. Na kuhusu ndugu zake wanasemaje? Usilie, usilie. Wewe ni mwanamke shupavu, jasiri. Yaani kitu unachokifanya hata mimi mwenyewe nisingeweza. Haya, niambie. Wanasemaje kuhusu hili tatizo? Kwa hiyo huna msaada wowote? Mimi kuna mtu namfahamu. Na imani yeye atakusaidia kwenye tatizo la mume wako. Japo inahitajika pesa kiasi fulani.
Mimi sina hata 10. Mchana wangu tu sijui utakuwaje. Na mtafutaji kama unavyomuona hapa.
Oh, Mungu wangu.
Mara moja. Narudi sasa hivi, sawa? Nisubirie. Unanielewa eh? Na imani Mungu ni mwaminifu, atafanya kitu.
Dunia, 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 dunia haina huruma. Gizani, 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 gizani. Japo wengi wanasema ndoa sio vita, ila ni paradiso ndogo. Ila mimi naamini mitihani ufanye kuwa ndoa kuwa strong. Nitaishi nawe katika hali zote, my love. Nakupenda sana my love, my love.